Kuna siku nienda mahali nikalala usiku nikadondoka. Mwenye nyumba akasema, "Pole mgeni." Nikasema, "Asante baba."
Twakupa heshima, twakupa heshima wewe Baba. Imba umetukuka, umetukuka Bwana. Umetukuka zaidi ya macho kuona. Tulia mbele za Bwana. Na waliposikia neno lako walipona. Asante kwa ajili ya neno ulioleta wiki hii katika kanisa letu kupitia Baba Askofu. Bwana, umetukusudia mema. Mioyo yetu hata asubuhi hii, mchana huu tunaiacha wazi mbele yako. Sema nasi tena Bwana kupitia mtumishi wako. Fungua masikio yetu ya ndani tusikie maneno yako na yatusaidie, maana neno lako ni uzima. Amen.
Kama jina lake bado lile lile au amebadilisha? Mzee, jina lako ni lile lile kweli? Amebadilisha bado? Maana hata mtakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, zama amekuwa. Asanteni sana. Nijitambulisha kwamba naitwa Mchungaji Bosco Peter Mzigu, sio mzigo, kutoka kule Mafinga, na mke wangu aliwasalimia na jana usiku naongea naye, na watoto wangu wanawasalimia, na mmoja ananipigia simu alfajiri sana akitaka niamke sasa nije ibadani. Kwa hiyo wanawasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku nienda mahali nikalala usiku nikadondoka pu. Mwenye nyumba akasema pole mgeni. Nikasema asante baba. Yaani changa ziliingia chini na nyumba ilikuwa haina dari. Pu. Huwa anacheka mpaka leo tukiona. Sasa mchungaji umetoka mbali, akasema ni kweli. Maana umelala afu unadondoka, unadondokaje uliyelala? Mbona ingia akilini? Jamani, haleluya. Kwa kuna watu kwenye maisha F, lazima tuanze kukubali kwamba Bwana atatenda makuu katika maisha yetu. Semeni amina. Wapendwa, haleluya. Jamani, haleluya. Hawa tunaona mjini ni wakuja tu, hata babu zao walikuja tu. Hata wewe unaweza ukafanikiwa. Sema amina. Sasa wakaenda kesho yake imepata moto, kwa hiyo inapoa. Unakuandika hivyo. TV inapoa, imepata moto. Nikarudi nyumbani nikasema, Mungu, mwaka huu napata TV. Haiwezekani. Na uchangishi kanisani, mimi sichangishi kanisani. Nikasimama kanisani. Nikasema kama Mungu aishivyo na roho yake ishivyo, mwaka huu napata TV. Washirika wasema, hatukuchangi. Nikasema sawa, lakini nimesema napata. Bwana, nikatoka TV ka Philips ka original, radi ilipiga ilishindwa mpaka leo kako sebuleni kwangu. Kija karibu nitakuonyesha. Kako nyuma vizuri. Sasa mwaka juzi natembea tembea Dar es Salaam, mtoto wangu baya sababu uko wapi? Nikasema niko mjini hapa. Sasa tukutane dukani. Tukakutana dukani, duka TV kubwa. Akasema hebu angalia hizi TV. Nikasema kwa kweli hizi nzuri hizi, nahitaji na nyumba ya hizi.
TV milioni 1, gharama twende zetu mwanangu sema. Akauliza TV shilingi ngapi? Akasema milioni 1. Akasema baba milioni 1 ilipa TV. No. Nikasema atoke niondoke nayo nikalipe ada ya mdogo wake. Hapa nafanyeje? Kutimua mbio kasimama mlangoni. Nikamwendea mwenye duka, nifungie TV ila punguza 50 ninywe hata soda tu. Kwa hiyo Muhindi akaniweka meneja wa ile hoteli. Kwa hiyo wazungu wao kagundua mimi sina elimu. Wazungu wakija wanasema nenda kwa meneja, kaagize vitu. Sasa mzungu akaja ofisini kwangu. Hello hi, nikasema na mimi hi hivyo hivyo. Sasa mimi sijui hi ni juu wapi, mimi sielewi salamu. Sijui mimi. Nachojua mimi meneja. Maana kuna vitu lazima uvielewe. Unachojua wewe ni mwana wa Mungu kwamba yote yatawezekana, sema amina. Kwa nini?
Huzuni na kilio viondoke kwao, achilia furaha katika maisha yao. Tunaweka mikononi mwako, furaha ni mali yako, na hivyo Bwana umelituma neno lako ili uiachilie kwa watu wako. Naomba achilia furaha, na kama katika mambo ya kumi kuna yaliyopungua kwao, Bwana yaachilie katika utendaji, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achilia kuyatenda mapenzi yako, achilia kuwa na marafiki wema, achilia kujilinda na maneno mabaya, achilia e Bwana, achilia kuwepo mahali sahihi kwa wakati sahihi, achilia katika maisha yao, achilia kusababisha furaha kwa watu wengine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yote yaliyonenwa na kinywa cha mtumishi wako, achilia kwa watu hawa, ili furaha ikawe halisi katika maisha yao.
Build a house. The builder built it